Utafiti wa kituo cha Jesuit Hakimani, taasisi ya kanisa Katoliki, uliofanywa kati ya kaunti 24 Disemba mwaka jana ulivumbua kuwa wanane kati ya Wakenya 10, ambayo ni asilimia 76, wanaona kuwa vyeti ni makaratasi tu bila maana yoyote. Wanadai kukosa hakikisho la kupata ajira hata baada ya kupata vyeti hivyo. Asilimia 77 ya Wakenya hawa wanavilaumu vyuo kwa kuwapa masomo yasiyolingana na mahitaji ya nyanja za ajira. Wengine asilimia 40 wanailaumu serikali kwa kukosa kuzingatia makuzi ya talanta na ujuzi nje ya darasa. Utafiti huu unakosoa kubadilishwa kwa vyuo vya ufundi kuwa vyuo vikuu ili kuwapa Wakenya shahada badala ya ufundi. Asilimia 20 pekee walikiri kuwachagua viongozi walio na rekodi safi. Vigezo vingine walivyodai kuangalia wanapochagua ni kabila na tabia za kiongozi. Sehemu ya 22 ya sura ya 7 ya sheria za uchaguzi mwaka 2011 ni sharti kwa mgombea urais, useneta na ugavana awe na shahada ya digirii. Mwaniaji wa nafasi ya uwakilishi wa wadi, yani MCA, anahitajika kuwa na mafunzo ya baada ya kidato cha 4.
Naam, shukran sana. Swali hilo hilo wacha tuulize wanafunzi. Dan, iwapo utasaidia pale. Wa kwanza, jina lako itwa nani kaka?
Naitwa Dennis Enzoveri.
Jina hatari kweli hilo. Haya, hebu tupatie maoni yako.
Maoni yangu ni kuwa vyeti ni muhimu sana. Ukiwa na cheti kama mwanasiasa itakusaidia katika bunge kueleza manufaa na mijadala ambayo inaweza saidia wananchi, si mijadala ambayo haiwezi saidia wananchi, kupitisha sheria ambazo haziwezi saidia wananchi. Hiyo ndio maana kuwa na cheti katika shule.
Naam.
Pia kuwa na cheti kitakusaidia katika maendeleo katika jamii. Na ukienda katika jamii, ule mtu ako na cheti ni ule mtu anaheshimiwa sana. Ukiwa na cheti utaheshimiwa. Hayo ndio maoni yangu.
Naam.
Okay.
Naona Dina anatikisa kichwa, nakubaliana na wewe.
Naam, asante sana.
Haya. Tumpe mwingine nani? Nambari 2 kutoka kwako hapo. Aha.
Naam.
Naam, jina lako?
Jina langu ni George Michubu Kambura. Naam, kwa maoni yangu ni kwamba vyeti ni muhimu, manake katika uga wa ajira huwezi ukapata ajira kama huna cheti. Kwanza kabisa unapoenda kutafuta kazi lazima uulizwe cheti chako.
Naam.
Ni lazima uonyeshe cheti chako. Naam, upande mwingine katika uongozi tumeona viongozi wengine, hususan ukimwangazia kuna Mike Sonko na vile vile kuna Hassan Joho. Vyeti vyao waliweza kupata alama ya chini, lakini kwa masuala ya uongozi wamekuwa wakiongoza vizuri.
Naam. Aha.
Na wananchi wao wana imani na wao kwa sababu wameweza kuongoza vizuri.
Wanawapenda.
Na hususan ukiangazia kwa mfano tu, ukimwangalia kama Ferdinand Waititu hivi majuzi katika zile chaguzi za mchujo aliweza kumbwaga mpinzani wake William Kabogo ambaye tunasikia ni msomi tajika, lakini katika masuala ya uongozi kidogo hawezi.
Naam.
Kwa hivyo vyeti ni muhimu na watu wanakuwa na uwezo wa kuongoza hata kama wamepata alama za chini. Kuna ule uwezo wa kuongoza.
Sijui kama nahisi kama unajipiga chenga, lakini nimepata hoja yako.
Naam.
Unasema vyeti ni muhimu, lakini vile vile hata kama alama ulipata ya chini, uongozi unauweza. Haya, tupate binti pale amevaa kijani kibichi.
Naam.
Shukran.
Naam.
Kwa majina naitwa Milanoi Mpayei.
Melanoi?
Ya, ndio.
Aha.
Kwangu nitasema kwamba vyeti ni vya maana tena sana. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine nitasema kwamba si lazima nikuwe na vyeti ili niweze nikafuzu maishani. Kisa na maana, ukiangalia wanariadha nchini Kenya wameweza kutupeleka nchi za nje, na ukiangalia huyo mtu kitu ambacho kimempeleka kule nje ni talanta, lakini sio vyeti vyake. Atakaporudi nyumbani ataonekana kama kiongozi na atakuwa na mtazamo mwingine katika jamii. Atakaponena watu wa kabila lake, watu wa pale nyumbani wataweza kumsikiliza, na kwa upande mwingine watu hao huleta maendeleo nyumbani. Asante.
Kwa hivyo ni ufanisi wa mtu, bidii yake na talanta.
Asante.
Mbali na cheti.
Ndio.
Haya, tupate ya mwisho pale. Naam. Aha, sawa kabisa. Aha. Jina lako?
Chepkoech Janet. Chepkoech Janet.
Chepkoech Janet. Aha, mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu vyeti ni muhimu.
Lakini sasa katika jamii yetu watu wametaka tu kupata vyeti, upate kazi, vile daktari alisema. Lakini vile ningeweza kuambia watu ni ukitaka vyeti usitake kufanya ile kama naweza sema kwa kimombo course your parent want, because wengi wao hufanya ile course their parents want them to do, alafu hawaipati ikiwachangamsha.
Inawafaa.
Sasa ukitaka kutafuta that course you really want to do, tafuta course you are interested in.
Naam.
Hiyo sasa itakufanya kazi hata utafanya utafanyanga na bidii sana. Alafu pia kwa vyeti vyako utakuwa unaona nilifanya kile nilikuwa nataka kufanya.
Naam.
So hata ukipewa kazi huku mbele itakuwa rahisi kwako. Lakini kama ulisomea kile kwa sababu ulipita ama mzazi alikuwa anataka ufanye hivyo, utakuwa unafanya tu, okay, you won't be that interested.
Alikulazimisha. Naam. Wataka tu kile cheti.
Yeah.
Naam. Asante sana. Aturegeshe mikrofoni kwa Dan Mgera. Asante sana. Nafikiri umetoa mitazamo mizuri sana.
Mtazamo mzuri sana wa Lofty ambao ameutoa ya kwamba watu lazima, ukiwa unataka kufurahia maishani, somea kile kitu ama nenda ukapate cheti, ukasomee kitu upate cheti ya kile kitu ambacho unakifurahia maishani ama kinalingana na talanta yako.
Naam. Naam.
Maana leo takwimu zinaonyesha ya kwamba asilimia ya Wakenya 85 wanafanya kozi na kufanya kazi zile ambazo sio zile walizotaka kufanya maishani. Yaani unapata mtu amefanya somo fulani lakini talanta yake iko katika jambo lingine tofauti sana.
Kabisa.
Haja compliment kwa lugha ya mkopo ile talanta na masomo yake ya shule ili aweze kuzingatia na aweze kuwa na uwezo mkuu wa kujieleza na kufanikiwa maishani.
Muhimu. Naam.
Lakini swali ambalo pengine natakana tuulize wanafunzi, Lofty, hivi leo kama watu wangekuwako hawahitajiki kutoa vyeti wanapokwenda kutafuta kazi, watu wangesoma bado?
Kwa hivyo daktari, swali zuri. Kwa hivyo bado kizungumkuti ni pale kwa twasoma tupate kazi, ama ni kama ulivyosema kwamba kuna maadili, kuna faida zingine? Manake ni kama wengi hapo wanatamani siku moja waajiriwe. Kama alivyosema mmoja pale mwanafunzi, sijui kama Melanoya ama nani, anasema kwamba kila utakapoenda kutafuta kazi utaambiwa onyesha cheti. Kwa hivyo ni hizi kazi ndo zatufanya tutafute vyeti ama kuna faida nyingine kweli?
Yaani kama kungekuwa kwa kuhitajiki watu wapeleke vyeti ndio wapatiwe kazi, watu wangesoma bado?
Tu.
Mi nafikiria maoni yao ni nzuri, lakini ukiangalia vizuri, hata ukiwa na talanta na hujasoma unakuwa na shida.
Na shida.
Yeah, tuangalie. Ukiwa na talanta we unakimbia unapata milioni 38 dakika 2 ama 5, lakini hujasoma, you'll still have a small problem of managing the money.
Naam.
It's the truth.
Ni kweli.
So what I'm trying to say is, irrespective of the talent that you have, going to school helps you manage your talent better.
Na.
Going to school helps you become a better person. Because we also say leaders are born, but they are also made. So unaweza kuwa you are a leader from when you are young. Ulijua wewe unaweza ongoza, maana walikuwa wakikwambia mkicheza hiyo mchezo kidogo kidogo, anakuambia wewe ndio utakuwa baba yetu. Hiyo ni kuonyesha wewe ni kiongozi.
Ama baba yao.
Baba yao. Lakini
Baba cha baba.
ukienda shule unakuwa baba mzuri zaidi.
Naam. Naam.
So hata si kufunzwa, wajua ukikaa peke yako kama watu wanasoma yaitwaje hii shule unasomea nyumbani?
Maana umefunzwa. Ngumbaro ma?
Homeschooling.
Homeschooling. Ni wewe, mama yako na mwalimu na baba. Ukimwangalia huyo mtu kuna kitu akienda
Mwalimu ni mama.
Atakosa.
huko kwa watu anakosa. Au watu wakiwa hapa sasa, kuna mtu ametoka Rift Valley, mwingine Mount Kenya, mwingine Nairobi, wanajadiliana. Hiyo inasaidia. So masomo si kwenda tu kwa klasi nikufundishe, hata hii ni masomo.
Utangamano.
Vile wanaongea hapa ni masomo. Huwezi ongea hapa ikiwa hujaenda shule.
Naam.
Ukichukua mtu hajaenda shule anasema sijui, anaanza kuandika andika chini. So aha, na akichora kidogo.
Anajieleza akichora mapu ya Afrika.
Kwa hivyo ile naweza sema ni lazima pia hata sisi wanafunzi hiyo mtazamo lazima ibadilike, kwa sababu mkiwa tuseme kuna university iko na 60,000 students.
Ubadilike. Naam.
Every year universities are releasing thousands of graduates. Hawawezi kupata kazi wote.
Ni kweli.
Kwa nini usifanye For instance, tuseme wewe wafanya actuarial science kama rafiki yangu kwa faculty yangu.
Diana.
Kwa nini asiende afanye consultancy ya actuarial science? Kwa nini lazima aandikwe? Na akifanya consultancy ataandika wengine wa actuarial science watano.
Kweli.
So lazima pia hata sisi tu, na ndio sababu university nyingi hata hii yetu, kila mwanafunzi kwa hii university, ukuwe engineer, ukuwe journalism, unafanya entrepreneurship and innovation.
Naam. Ni kipi haswa kimevutia watu haswa viongozi safari hii kwamba mpaka kuna wengine wanasemekana kutafuta njia za mkato kupata vyeti, na vile vile pia kumekuwa na kundi fulani la ambao wameangaziwa hata katika vyombo vya habari. Unapata labda mtu alikuwa mkataji mboga, mwingine alikuwa ni bawabu watchman, wamepata tiketi sasa wanataka kuwania kuwa ma MCA. Uongozi wetu unaelekea wapi? Labda tuko sawa ama kuna shida? Tuanze na Dana alafu tukija hivi.
Mimi sioni shida, kila mtu anaweza kuwa na hazma ya uongozi. Maana uongozi watoka moyoni.
Naam.
Kupata cheti ni kujaribu kukuza ili uweze kuwa na uongozi bora unaoelewa, unaochipuka na maadili fulani ya kuelewa watu jinsi wanavyoishi. Lakini mtu yoyote ana fursa ya kuwa na azimio la kutaka kuja kuongoza, na haswa Kenya leo watu wamechoka, ule ukweli, na wale watu ambao walijiegeza kama watu ambao wamesoma sana mpaka wakapata shahada ya uzamifu na uzamili, lakini ikija katika masuala ya kutekeleza wajibu wao ni waizi wakubwa. Sasa watu wamechoka, wamefika kiwango ambao afadhali mtu ambaye anaonekana hata cheti chake kinasemekana ni gushi, lakini labda ni sahihi, lakini anaweza pengine kuongoza watu kuwatoa Misri kuwapeleka Kanaani.
Naam.
Maanake hao wasomi wengine waizi Lofty, tusemeni tu ukweli, masomo ni mazuri, vyeti vizuri, lakini wengine wanatumia uwezo wao kuwahadaa wananchi.
Naam.
Na ndio maana unaona kuna watu wanachipuka kule chini ambao wanakuwa na azimio la kutaka kuongoza na hari ya uongozi.
Hohe hahe.
Na naamini kwamba hata hao watu wakipatiwa fursa, maana wamesoma ndio, ijapokuwa pengine hajasoma sana, akipatiwa fursa anao uwezo wa kuongoza watu, kuwatoa Misri kuwapeleka Kanaani.
Wacha nije kwa Diana. Diana, unahisi kwamba uongozi wetu unaelekea wapi kutokana na mfano niliotoa?
Nadhani kuwa kila mtu anafaa kuwa na hiyo nafasi ya kutuongoza, lakini naona our education system ndio iko na shida. Naona kuwa tunafaa kufunzwa kuanzia viwango vya chini kuzungumza, yani tusifunzwe tu vitu za vitabu, isikuwe tu masomo ya vitabu, ikuwe masomo ya kuzungumza na watu, kutangamana na watu tofauti kuanzia viwango vya chini, ili hata kama umefika form 4 pekee unaweza kuzungumza na watu na kuwaongoza, na isikuwe ni kama hujui, yani ukuwe kiongozi mzuri. Naam.
Mali, kama nilivyotoa mfano, ni kama sasa wapigaji kura hawaangalii vyeti tena. Inatupeleka wapi katika uongozi na mtazamo wa wapigaji kura na raia?
Unajua alivyosema Bwana Dan kuwa wananchi wamechoka. Kweli wananchi wamechoka, kwa sababu kweli yule mmoja anaweza kuwa ana cheti kikubwa, lakini kuna yule mwananchi duni, yule mmoja yule ako chini, anaona venye hawa viongozi wanatuongoza si kadri ya hivi vyeti vyao. So anajaribu pia yeye afike pale juu, kwa sababu anajua, anatangamana na wenzao vizuri na anajua kila mwenendo wa mwenzake alio chini. So anaona kila mpigaji kura anaona tu wacha tumpe huyo alio chini, tuone akifika kule juu, kwa sababu yeye ametoka katika hali yetu, ataweza kutusaidia. Unaona? So wanaona lazima tumpe tu alio chini, kwa sababu pia vyeti tunaona vyeti viko lakini hawatusaidii.
Ina hatari gani daktari hii? Hii hali tu inavyokwenda kwamba ni kama manake ukiangalia katika utathmini wangu, manake nimeshiriki sana katika hizi kura za mchujo, kuna wengi sana wagombeaji ambao walikuwa wametajwa katika kashfa mbalimbali, hao hao ndo wamepatiwa kura waingie debeni, na kuna hao ambao walikuwa na fununu, ho hana cheti, ho huyu hata amekuwa mbawabu, bado anaingia. Hatari iko wapi hapa kwamba wapigaji kura hatuwaelewi tena wanaangalia nini katika kuchagua watu?
Wajua, nafikiria shida yetu kubwa ni kufanya uongozi kazi. Hiyo ndio shida yetu.
Kufanya Naam.
uongozi kazi. Sasa mimi nataka kuwa governor ndio nilipwe milioni kadhaa. Mimi nataka kuwa MCA maana wanapata pesa mingi kuliko profesa.
Kwa hivyo unasema uongozi si kazi?
Uongozi si kazi.
Uongozi ni nini, daktari?
Uongozi Ni allow me to say it in English. Leadership is serving the people.
Naam.
So mi Yeah, mi nikiulizwa mtazamo wangu, tunatakiwa tukue na part time instead of an MP becomes a part time person.
Kutumikia watu.
An MCA becomes a part time person who is only paid very little and they go and do other things. Tutapata viongozi ambao wanastahili. Lakini saa hizi hata mimi naweza resign leo niende nikasimame, kwa sababu mimi ni daktari, nalipwa pesa kidogo kuliko MCA na nimesoma.
Naam.
MCA anaenda anafanya kelele kiasi, Wacha hata wacha kwanza, anafanya kelele kiasi, pesa inaingia.
Amemaliza kidato cha nne tu. Impeachment, impeachment.
Ala, anaiba kidogo, na wasomi si waibi, waizi, maana mimi ni msomi na si mwizi. So done.
Wengine Sijasema wewe.
Ngoja. Ngoja kwanza.
Nimesema wengine, daktari.
Alafu
Sawa. Endelea, daktari.
Sio kumaanisha ya kwamba kwa sababu hujasoma huwezi iba. Hapana. Some of these things are value based. I don't know values in Kiswahili, value. Value. Value based. What I believe in.
Maadili ya mtu.
What I believe in.
Naam.
You know, Yeah.
Maadili.
What you believe in is what makes you. Mbona basi mtu achukue pesa yetu ajifaidishe nayo, alafu tumweke tena? Shida ni yeye ama shida ni sisi?
Ndio maana nimeuliza wapigaji kura wanaangalia nini tena siku hizi? Mimi mwenyewe siwaelewi.
Hawaangalii kitu, wanakula tu 200.
Wapigaji kura.
Wanaangalia cha mkono.
Kwisha maneno. Wanasema sasa saa hii nipe ya tumbo yangu. Najua ukienda tutakuona tena miaka 5.
Kwa hivyo nipe tumalizane.
Nipe tumalizane saa hii. Unanipa ngiri moja na kuvotia ama na hata sitaenda kuvote.
Naam.
Kwa hivyo according to, allow me to speak in English for this one.
Naam.
Leaders are made by the followers. The type of followers that you have will determine the type of leadership you get.
Kwa hivyo tusiwalaumu viongozi basi sasa, ni sisi.
Viongozi pia na sisi tuko na shida.
Tuko ndani.
Tuko ndani kabisa.
Lofty, nafikiri hapo namuunga mwalimu mkono na pia mguu kidogo.
Naam, mguu na mkono.
Mguu na mkono.
Vyote viko ndani. Haya.
Maana tatizo kubwa la jamii yetu ni kwamba hawa viongozi wametusoma na wanatoka kati yetu.
Wametustadi.
Wametustadi. Wameelewa Mkenya ni Mkenya wa namna gani. Maadili yake yako vipi. Waliosoma na ambao hawajasoma.
Wote wametuelewa.
Wameelewa ya kwamba masomo hayajabadilisha Mkenya.
Naam.
Ya kwamba hapa pakatokea mtu ambaye hajasoma, Lofty. Na aje anunulie watu hapa multimedia hawa wasomi hawa soda na ampige kila mtu 10,000 10,000, watakaa chini wote wamsikize, waseme ndio baba, sema utakachosema.
Hapana bana. Hapana. Nimekataa hiyo. Ndani nimekataa hiyo.
Mimi nakwambia.
Naweza sema hivi.
Watu watasema twakusikiza wewe kabisa.
Daktari Ndio baba.
Sema kile unachosema, sisi twakusikiza. Maana watu wanaabudu hela.
Daktari amekataa.
Watu wanaabudu hela.
Naam.
Hawaabudu maadili mema tena. Na ndio maana tunapata kwamba tumeingia katika shimo la takataka ya uozo wa kimaadili nchini kwetu.
Kwa hivyo si vyeti, si maadili, sasa ni hela na cha mkono.
Wasomi wasiosoma wote ukiwaekea pesa hapa moyo wapepesuka kabisa.
Wanahadaa Wanapapatika Tunamalizia sasa. Diana, kauli yako ya mwisho.
Naona kuwa kwa jambo hilo na maoni kuwa wapigaji kura wamepoteza imani kwa viongozi. Kwa hivyo ni yani, wacha tu akinipa 10,000 wacha tumalizane tu hapo, kwa sababu hakuna mwenye nitachagua na atafanya kitu. Kwa hivyo tumepoteza imani kwa viongozi wetu.
Kwa hivyo hamwangalii vyeti, hamwangalii maadili. Twende twendete. Haya.
Hivyo ndio naona.
Tukimalizia.
Kweli alivyosema, kwa sababu hata kuanzia chuo kikuu pia tukichagua hawa wanafunzi wenzetu tunaangalia yule ana hela, Wengi
Naam. Yule anayedondoka.
Inaanzia hapa hapa chuoni.
Inaanzia Kweli nasema ukweli kwa sababu
Daktari atakataa hapo.
Wanagenzi wengi wataangalia Si chuo hiki, si hapa, si hapa.
Chuo zingine si hapa. Si huku, sema
Mahali pia anaanza kukataa.
Si chuo hiki, lakini nasema vyuo vingi. Unaona, si chuo hiki.
Kipo semeni tu.
Si hapa.
Mambo ya maadili
Anaogopa kiboko cha mwalimu.
Hapa maadili salama.
Maadili salama Vile vyuo unavyozungumzia vinafanyaje?
Hapa maadili salama. Nasema wengi wanataka ile wana hela.
Wana hela.
Unaona, kiongozi ana hela. Kwa sababu pia wanasema ati akiingia kwenye ofisi tutamwona baada ya miaka 5. Ni kweli.
Hata hao wa Vyuo pia.
Vyuo vikuu watakuwa tunaishi nao, wao wako salama, lakini kwa wao wa serikali kweli utamuona akija kuomba kura na ile siku ataingia na basi akishaondoka tu hivi, akishapanda lile gari lake utamwona baada ya miaka 5.
Wakubwa. Naam.
Na sasa watu wengi wanaangalia zile hela.
Naam.
Sasa maadili, kila kitu nafaa Vyote vimeachwa nyuma.
Vimeachwa nyuma. Tumalizie sekunde 30 daktari.
Mi ningetaka kusema ya kwamba we as the people being led must put our leaders to account. Kula pesa lakini wa account. Nikiwa nimekuweka MCA nataka kuona umefanya kazi gani. Ikiwa nimekuweka MP nataka kuona umefanya kazi gani. Na pia tukatae kutumiwa kama followers. Tujue sisi ndio tunawaandika kazi. Kataa kutumiwa, kataa kwenda kulala nje. Na matawi ukisema sijui ni nani must go, mwingine ameibiwa na watoto wa mwenye unaibia wamelala Karen, wana relax.
Ameibiwa. Naam, 444.
Sasa ni lazima sisi wenyewe, as they say, change begins with you. Tukatae na tuseme lazima watu wa account. Na at our age, na tukatae hii maneno ya ukabila mingi. Chagua mtu kwa sababu atasaidia Kenya.
Naam.
Chagua mtu kwa sababu atasaidia. Mbona Matiang'i ameweza peke yake elimu? So it's just holding our leaders to account as followers.
Asante sana. Dan, dakika 30, sekunde 30.
Ni yule kiongozi Muhindi Mahatma Gandhi aliyesema kwa lugha ya mkopo ya kwamba you must be the change you wish to see in the world, kwamba lazima uwe mabadiliko ambayo unataka kuyaona katika ulimwengu. Kwa hivyo kwa hao vijana wote waliosimama hapa nyuma yangu, vijana wenzangu, ikiwa Kenya itabadilika, ni watu warudi katika mioyo yao, waangalie mbali na yale masomo unayoyasoma, maadili yako ni nini? Kama vile mwalimu alivyosema, values ni zako ni gani?
Naam.
Je, wewe ni mtu mwaminifu? Wewe ni mtu wa kupenda watu? Wewe ni mtu unaweza kuaminika kupatiwa mali ya watu kutunza ama kupatiwa shughuli fulani na ukaifanya kwa ukamilifu bila mtu kukusimamia? Basi ikiwa basi watu watabadilika hivyo na waweze kujiweka kidete, basi nchi itaanza kubadilika polepole. Manake nchi ni mimi, nchi ni wewe. Nikibadilika mimi na wewe ubadilike na mwingine abadilike, ndio nchi inavyosonga mbele. Lakini ikiwa sote tuendelea kulaumiana na kuangalia wale walio juu tayari wengine wameoza, itakuwa balaa belua mwanangu.
Naam. Asante sana. Bila shaka ni misimamo mikali ya Dan, mifano ya miozo. Haya, alafu asante sana Dan Mugera ni mshauri wetu mwanasaikolojia, na Daktari Mary Mugo ambaye ndiye kiongozi ama dean wa kitengo hiki cha biashara ama masomo ya biashara katika chuo kikuu cha Multimedia, Mali Moses ambaye ndiye Mr. Multimedia University, alafu na Diana Ngetich ambaye pia ni mwanafunzi wa somo la takwimu na hisabati hapa katika chuo kikuu cha Multimedia. Asante sana, nimekuwa wako Lofty Matambo, nashukuru kwa kuwa nami kwa saa nzima kutoka thenashara hadi sasa saa 1 tukimaliza kipindi Kimasomaso. Nitakuwa na kuacha na kivunja mbavu, yani kimbwanga cha wiki katika muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza wacha nikuage kwa kusema kwamba mikononi salama mwa Mary Kilobi atakuwa anakuletea taarifa kuntu teule ya Kiswahili, taarifa za KTN leo wikendi. Uwe na utazamaji mwema, tukutane tena Jumamosi ijayo atakapojalia Maulana. Asanteni.